ZTV, bado tukiwa tunaendelea kuangalia mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa hivi sasa leo hii ninaye mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa akiwa Kisumu nchini Kenya, Andrew Baigezi Nehemia. Karibu sana tena ndani ya ZTV bwana Andrew.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji Victor.
Naam, leo hii tutakwenda kuangazia hawa viongozi ambao wako kule Mashariki ya Kati ambao wamekuwa wakivutana na nchi ya Israel kufuatia mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Hapa kiongozi wa kwanza tunaenda kumwangazia rais ambaye alipata ajali na kuweza kufariki, rais wa Iran
Naam.
anaitwa Ibrahim Raisi. Huyu ni rais ambaye alifariki dunia kwenye ajali ya helikopta.
Naam.
Huyu rais ameleta mvutano gani kufuatia mzozo huu wa Mashariki ya Kati ambao kwa hivi sasa unaendelea, rais ambaye amefariki dunia?
Ni kweli kabisa Rais Ibrahim huyu alifariki katika ajali ya helikopta ambayo walikuwa wakitoka, walikuwa wakisafiri, alikuwepo na baadhi ya viongozi katika ndege hiyo. Alikuwa na kiongozi waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdurahim, lakini vile vile alikuwa na imamu pia katika ndege hiyo. Walipata ajali. Umeniuliza swali kwamba imeleta mzozo gani? Ni kweli imeleta mzozo kwa sababu watu kuna baadhi ya nchi zinazotuhumiwa kwamba zilishiriki moja kwa moja katika masuala mazima ya kuangusha ndege hiyo. Na kama wanavyojua ndugu mtangazaji Victor, wanasema kwamba Israeli bado inasaidiwa sana na Marekani. Sasa huu mzozo umekuja moja kwa moja kuangalia kwamba labda inawezekana kwamba Marekani alishiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuhakikisha kwamba hiyo ndege inaangushwa ya Rais Ibrahim. Ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kwa sababu huyu Marekani anamsaidia Muisraeli, moja kwa moja wakaja wakamtuhumu Marekani kwamba ameshiriki katika kuhakikisha hiyo ndege inaangushwa ya aliyekuwa Rais Ibrahim. Na hao viongozi wengine ambao waliofariki pia nao waleta mzozo kwa sababu watu walijiuliza pale Iran kwamba ni kwa nini wameamua kuangusha ndege na hao viongozi ambao walikuwemo. Je, na mawasiliano waliyapataje kama Marekani alishiriki moja kwa moja katika kuhakikisha uhalifu kama huu? Watu wanajiuliza watu walipataje haya mawasiliano? Ndio ile tunakuja wanasema kwamba Muisraeli kwa sababu anasaidiwa na Marekani, na Marekani ni mmoja kati ya nchi ambayo tayari kiteknolojia ameweza kuendelea. Sasa wanakuja na hitimisho kwamba tayari nchi ya kulaumiwa kwamba ni Marekani kwa sababu anamsaidia Muisraeli. Hayo ndiyo majibu ya watu wengi ambayo wanakuja nayo. Na ukiangalia makamanda wa vitengo vya ulinzi wa rais pia walikuwepo na wao waliuawa pia pamoja na rais pia.
Labda tukiendelea kuangazia katika tukio hilo hilo la rais ambaye aliuawa Iran. Rais alipata ajali kwa taarifa ambazo zinasemekana ambazo ziliweza kutoka rasmi kabisa, na Iran ni moja kati ya nchi ambazo kiulinzi pia ulinzi wa anga imejiimarisha sana kwa hivi sasa. Sasa wengi wamehisi kwamba ni Marekani. Unafikiri labda kuna watu ambao walisaliti katika ile safari au kuna utofauti mwingine ulifanyika wa kijisu kupelekea umauti wa Rais Ibrahim?
Ni swali zuri ambalo umeniuliza ndugu mtangazaji. Unajua katika masuala mazima ya kisiasa ni vurugu. Ndio maana nasema kwamba ukiingia kwenye siasa uwe umejiandaa vizuri kwa namna ambavyo unaweza ukakabiliana na mambo ambayo yanakutokea wewe. Unajua kama nilivyosema kwamba watu yawezekana kuna mamluki pia katika uongozi wa Iran, kwa sababu ukijiuliza watu wamepanda ndege, na sidhani kwamba kuna taarifa iliyotolewa kwamba dunia nzima kwamba rais wa Iran siku ya leo anapanda ndege kuelekea sehemu fulani. Inawezekana ndio walitoa taarifa, lakini ukiangalia kiundani zaidi utajiuliza mpaka ndege ikaja kudunguliwa, anasema hivyo Kiswahili, ilikuwa kuwaje? Kwamba watu wanajiuliza hapo kwamba ilikuwa kuwaje. Na swali la msingi ambalo umeniuliza kwamba Yawezekana moja kwa moja kuna watu ni mamluki katika uongozi ambao waliotoa taarifa kuhusiana na hiyo safari ya Rais Ibrahim, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu mtangazaji utafahamuje kwamba kwenye ndege ambayo inapita juu yupo mtu fulani? Maana yake ina maana gani? Kwamba taarifa zilikuwa zimeshawafikia na watu walikuwa wameshajiandaa kufanya tukio kama hilo. Maana yake kama kwenye serikali au kama kwenye taasisi ya namna yoyote, hata kwenye kituo chako hapo, kama kuna mtu ambaye yupo kinyume na wewe, moja kwa moja unaweza ukapata shida. Kwa hiyo kama katika uongozi wa Ibrahim kuna watu ambao walikuwa ni mamluki, yawezekana pia hata kwa viongozi ambao walikuwa wamesafiri nao, hatuwezi tukajua, kwa sababu haya mambo ni mambo mengi kweli kweli, mambo ambayo yanatoa mawazo, yanatoa watu kujiuliza labda ilikuwa kuwaje. Sasa mimi naweza nikasema yawezekana ndiyo walikuwepo mamluki ambao walisababisha mpaka taarifa zikafika kwa watu ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha wanatimiliza huo uhalifu.
Naam, Bwana Andrew, tuje kwa kiongozi mwingine wa Hamas ambaye Ismail Haniyeh ambaye aliweza kuuawa mnamo Julai 31 mwaka 2024. Huyo alikuwa ni kiongozi wa Hamas na ni kiongozi mkuu kabisa ambaye aliuawa baada ya shambulio la Israel pale Tehran iliyomlenga yeye moja kwa moja. Sasa kiongozi huyu naye ni mmoja kati ya viongozi ambao walisababisha Hamas kuweza kuishambulia Israel mnamo Oktoba 7 mwaka jana 2023. Kiongozi huyu inasemekana ndio chanzo kikubwa zaidi cha mzozo huu. Sasa nini ambacho unakiona ambacho kilikuwepo mzizi zaidi kwenye kiongozi huyu ambaye ni Ismail Haniyeh?
Kwanza kabisa kama ulivyosema hapo awali wewe hapo kwamba ni chanzo kikubwa ni uvamizi wa Israel ambao waliovamia kufanya mashambulizi ambayo yalipelekea pia kuuawa kwa kiongozi huyu wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye aliyeuawa. Sasa lakini ukitazama taarifa ambazo zilizokuwepo, kuna jeshi la walinzi la walinzi wa mapinduzi ya Iran, ukiangalia ambayo inaitwa the Iranian Revolutionary Guard Corps, sio hivyo? Hawa walisema kwamba chanzo cha tukio hakikufahamika mara moja, yani baada ya tukio kufahamika, yani walifanya uchunguzi lakini hawakufahamu kwamba ni nini, japo watu walisema kwamba chanzo cha kifo chake ni uvamizi wa Israel. Lakini ukija ukiangalia hili jeshi la the Iranian Revolution Guard Corps walisema kwamba walichunguza wakaona kwamba mpaka sasa hivi chanzo hakijafahamika. Kwa hiyo tunakuja tunaona kwamba taarifa ambazo zilizokuwepo na ukisoma vyombo vingi vya habari vilivyoripoti juu ya kifo cha kiongozi huyu ni kwamba ni uvamizi wa Israel hapo katika maeneo ya Iran ambayo ulisababisha moja kwa moja kifo cha huyu kiongozi. Na ndugu mtangazaji, ukiangalia hata baadhi ya viongozi, kwa mfano ukiangalia katibu mkuu wa Hezbollah huyu Saidi Hassani pia naye aliunga mkono, unaona, aliunga mkono mashahidi kwamba akisema kwamba hawa ni Waisraeli waliofanya shambulizi hili na kuweza kufanyaje na kuweza kumuua kiongozi. Na ndio maana unaona kwamba mpaka sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Kila siku wanasema unapomfanyia baya mwenzako ni kama hajakusamehe kutoka ndani ya moyo, lazima kila siku atakuwa anakuchokoza au anakuchokonoa chokonoa aweze kulipiza kisasi. Angalia viongozi waliouawa katika mzozo huu wa kati ya Israel na Hamas hawa, umeona? Viongozi ambao wanafariki ni viongozi ambao walikuwa na msimamo. Ukiwasoma vizuri ni viongozi ambao walikuwa na msimamo kwa kile ambacho wanakifanya. Ndio maana unaona hata baada ya kufa kiongozi huyu tayari kuna kiongozi aliyekuja akasemaje? Akasema kwamba na mimi nitaendeleza alipokuwa amefikia kiongozi aliyetangulia mbele za haki. Sasa unafikiri Huu mzozo utaishaje? Tayari moja kwa moja, kwa sababu wana watumu wa Israel. Ndio maana naona kila siku mambo hayapoi, mambo yanazidi kuwa ni moto, na hili swala sijajua ni namna gani ambavyo itakuja kupoa huu mzozo wa Israel na Hamas, kwa sababu lazima kila mmoja anahitaji kuwa juu ya mwingine na kulipizana kulipizana hivi, ndio unaona bado mambo yanazidi kuendelea kuchochea chochea.
Naam, labda kiongozi mwingine tumgusie huyu ambaye pia naye aliweza kuuawa na Israel wa kundi la Hezbollah, Hassan Nasrallah. Hii nakumbuka ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana duniani, na mfululizo wa kuuawa kwa viongozi wa makundi haya umekuwa unatishia amani hata kwa viongozi wapya ambao wamekuwa wakichaguliwa.
Hakika.
Chuki kubwa iliongezeka kwa Israel baada ya kiongozi huyu wa Hezbollah kuweza kuuawa, ndipo Hezbollah wakaamua kufanya mashambulizi mengi sana katika nchi ya Israel.
Naam.
Huyu kiongozi wa kundi la Hezbollah,
Naam.
kulikuwa kuna ushirikiano gani na kiongozi mwenzake yule wa Hamas ambaye aliuawa Ismail Haniyeh? Kwa sababu baada ya kufariki Haniyeh mwezi wa 7, akafuatiwa Hassan Nasrallah mwezi wa 9 tarehe 27 aliweza naye kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 64. Hiyo unaizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, hii inaonekana kwamba Israel wao tayari walikuwa na mpango madhubuti kuhakikisha hawa viongozi wa makundi labda wakiuawa wanaweza wakasababisha mambo yakatulia kwa kiasi fulani, na ndio maana naona kila siku hata kwenye familia, baba ndiye, ukiona baba ameondoka kwenye familia ujue hapo kuna shida inakuja kwenye familia. Sasa nini walikuwa na maanisha nini? Israel alitafuta kwanza aweze kuondoa kwanza hawa viongozi hawa ambao waliokuwepo. Ukiangalia tumemgusia kiongozi wa kwanza wa Hamas ambaye tumemgusia pia, umeona. Lakini vile vile kuna kiongozi ambaye huyu Hassan ambaye tunamzungumzia sasa hivi. Ukiangalia wote ni viongozi ambao wanasema wana ile nguvu ya nje. Juzi tumeangalia kwamba unamuona Iran anasaidiwa na nani, tunamuona Israel anasaidiwa na nani. Sasa wao wanachokitafuta ni kuhakikisha kwamba haya mapigano nani aweze kukubali kwamba ameshindwa. Umeona? Sasa bado hawa Hezbollah, bado hawa Hamas nao hawakubali. Japokuwa viongozi waliuawa, lakini bado wao wanachokihitaji ni nini? Wanachokihitaji ni Israel aweze kukubali. Lakini bado Israel naye anasema kwamba hawezi kusimamisha vita, labda mpaka hawa watu wenyewe, ukiangalia hawa Hamas, Hezbollah waweze kukubaliana na masharti ambao walitoa kwamba waweze kusitisha wao mapigano haya. Sasa ndugu mtangazaji, kinachofuata ni nini hapa? Kinachofuata ni kwamba hawa viongozi waliokufa au waliofariki, walikufa wao, lakini waliacha watu. Ikumbukwe hiyo kwamba walikufa wao, waliacha watu. Hata kwenye familia baba kifa kuna watu anawaacha. Sasa na wao waliacha watu. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi kuna bado viongozi wapo ambao wanasimamia, ambao ndio sasa hawa ndio wanahakikisha kila siku kuna yale ya kutupizana mabomu. Unaona mara sijui Hezbollah kafanya nini huku, mara sijui Hamas kamtupia Muisraeli, mara Muisraeli kamtupia mabomu. Yani ni inakuwa ni vurugu za kisiasa kila siku.
Labda kwa kumalizia sasa, huoni kama hofu itaongezeka zaidi kwa viongozi wapya wa makundi haya ambayo bado yameendelea kupambana na Israel?
Hofu kuongezeka, ndugu mtangazaji, ni hakika hofu lazima iwepo, kwa sababu hivi ni vita tena ambayo ni vita kubwa. Tumezoea kuona vita vya Ukraine, lakini pia tumezoea kuona pia vita hata kwa nchi zingine, lakini hivi ni vita vikubwa kati ya Israel, taifa kubwa, nasema taifa ambalo limebarikiwa na Mungu, lakini vile vile kwamba hawa viongozi wa Hamas, wa Hezbollah lazima wawe na hofu. Lakini hofu ni nini? Unajua nguvu ya kijeshi, jeshi hawataki kukubali kwamba tumeshindwa.
Ni mpaka waone labda tone la mwisho limemwagika kwamba hapa sasa tumesalenda. Kwa hiyo hofu lazima iwepo, na ndo lazima na wao wanajipanga kutokana na hiyo hofu.
Naam, mimi nikushukuru sana Bwana Andrew Baigezi Nehemia ukiwa hapo Kisumu nchini Kenya.
Shukrani sana ndugu mtangazaji Victor, nashukuru sana kwa.